Hii ndiyo taswira katika mtaa wa Lodwar. Nyumba zaidi ya 1000 katika zaidi ya vijiji 5 zikisomwa na maji baada ya mto Kawalasee kuvunja kingo zake jana usiku. Hii imewalazimu wakazi kuhamia kwenye makanisa na chuo cha mafunzo ya afya kilicho karibu.
Hata nikienda
Mafuriko haya yamewaacha wakazi bila chochote na wanahofia kupata magonjwa mbalimbali. Mafuriko hayo pia yametatiza usafiri katika barabara ya Lodwar kuelekea Kitale.
Vitu yote, vitu ya mattress, kitanda, nini, masufuria imeenda na maji.
Kwingineko katika mtaa wa Maralal kaunti ya Samburu, mamia ya wakazi yameachwa bila makao baada ya mto Loikas kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa. Mafuriko haya yamesomba daraja kadhaa na kutatiza usafiri katika kaunti hiyo.
Tunaomba kama serikali inaweza tusaidia, jaribu kufungua hizi daraja zetu, hasa hii, ile nyingine ya Loikas na ile nyingine ya kule karibu na PCA.
Katika kaunti ya Migori, zaidi ya familia 200 wameachwa bila makao baada ya mafuriko kusomba makazi yao katika mtaa wa Nyakite. Wakazi hao sasa wanaomba serikali waletee chakula cha msaada na bidhaa nyingine za matumizi.
Nilistukia tu kama nini, nyumba inadidimia, imeanza kudidimia kwenda chini. Sasa nikastuka, niko kwa hali hatari, ndio nikaanza kutoa vitu. Sasa niko tu na shida, mahali pa kulala naye hakuna.
Brian Muguro, Nipashe Wikendi.